Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na darasa letu la kueleza kuhusiana na hatua za kupata watoto wema. Kwa nini ndugu zangu, sisi mashehe na walimu tumekuwa ni kama vile madaktari, ni kama vile waganga? Kwa nini? Inawezekana au ni kama vile mafundi. Inawezekana fundi akakuchongea kitu kizuri sana, kitanda kizuri sana, kiti kizuri sana, mlango mzuri sana, makochi mazuri sana, lakini pengine yeye ikawa analala kwenye kitanda cha kamba, na ikawa yeye analala kwenye kitanda kibovu, na anakaa kwenye kiti ambacho pengine ni hata pengine hakieleweki, na akafunga funga tu kwenye milango lango ya kupachika pachika. Wakati huo ni kwamba yeye anawatengenezea watu vitu vizuri. Kwa inawezekana ikawa tu ni mwalimu, mashehe, hatuna maana kwamba sisi tunaozungumza haya ndio tuna watoto wema zaidi, bali ni kwamba tunazungumza njia hizi ili yule ambaye Mwenyezi Mungu atamuwezesha apite hatua hizi, basi asa huenda Mwenyezi Mungu akamsaidia kupata mtoto mwema. Kwa nini nimependa kuzungumza maudhui hii ya hatua za kwenda kupata watoto wema? Kwani watoto wema wana kitu gani? Wana faida zake ni nini? Kabla sijaendelea, labda nieleze alau faida moja au mbili katika fawaidatul waladi salih, faida ya mtoto mwema. Aliyosema walwaladu salihu ni'matu min Allahi taala, mtoto mwema ni neema inayotokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ina faida kubwa kwa sababu wema wa mtoto matunda yake utayapata hapa duniani na baada ya kufa wewe pia kama umetangulia, basi matunda yake bado yanakufikia. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmu yuntafau bih au waladin salih yad'u lah, kwamba pindi akifa mwanadamu matendo yake yote yamekatika ila mambo matatu: sadaka ndio yenye kuendelea, au ilmu yenye kupatwa manufaa, au mtoto mwema mwenye kumuombea. Hapa ndio inapatikana au waladin salihun au waladun salihun yad'u lah, au mtoto mwema mwenye kumuombea. Rawahu Muslim. Hadithi hii ndugu zangu yatuonyesha kwamba kumbe mtu akifa yale mambo ambayo alikuwa anamuingizia yote yamekatika, isipokuwa haya matatu. Katika haya matatu na mtoto mwema pia. Lakini vile vile wanasema inna rajula la turfa'u darajatuhu fil janna, haika mtu huwa likanyanyuliwa daraja lake huko peponi. Fayaqulu, mwenyewe akasema, anna hadha, hivi vitu ninavyopewa au hili daraja lililopandishwa linatoka wapi wakati mimi nishakufa na mimi nahakikisha kwamba sina matendo yanayofanya nikapewa hiki kitu nilichopewa. Basi fayuqalu, ataambiwa bistighfari waladika laka, haya yote unayoyapata hapa ni kwa sababu ya kuomba msamaha mwanao kukuombea msamaha wewe. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah. Hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad na Ibn Majah katika musnadi wake. Na akasema vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, sab'un yajri ajruha lilabdi ba'da mautihi, mambo saba yanapita yanakwenda malipo yake kwa mja baada ya kufa kwake. Wa huwa fi qabri, na hali ya kuwa katika kabri lake. Man allama ilman, mwenye kufundisha ilmu, jambo la kwanza.
Au ajra naharan, au amepitisha mto wakawa watu wanakunywa. Au hafara bi'ran, au amechimba kisima watu wakawa wanakunywa. Au gharasa nakhlan, au amepanda mitende watu wakawa wanakula. Au bana masjidan, au amejenga msikiti wakawa watu wanaswali. Au waratha mushafan, au amerithisha mushaf, yani Qur'ani. Ima akairithisha kwa maana akanua vitabu vikawa vinasomwa, inasoma Qur'ani. Au taraka walada, hapa ndio mahali ushairi. Au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da maute, au ameacha mtoto anayemwombea msamaha baada ya kufa kwake. Hadithun hasanun akhrajahu Ibnu Maja wa Ibnu Khuzaima. Haya, kwa hiyo hayo ni katika matunda yanayopatikana mtu kuacha mtoto mwema. Sasa leo nitaendelea katika kueleza zile sababu. Moja katika sababu, nianze sababu ya sita. Anasema ni tasmiyatul walad, tasmiyatul maulud wal kunyati tayyiba, inna min huquqi libni ala abihi an yuhsina ismahu, fa fil hadithi an Abi Daud innakum tud'auna yawma alqiyama biasmaikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Anasema katika hadithi iliyopokewa na Abi Daud, anasema kwamba hakika nyinyi, Mtume anasema hakika nyinyi mtaitwa siku ya Kiyama kwa majina yenu na kwa majina ya baba zenu. Kwa hiyo yafanyeni vizuri majina yenu, yafanyeni vizuri, kwa sababu majina haya mnaoitwa hapa ndio hayo hayo mtakayoitwa siku ya Kiyama. Lakini wapokaa hadithi kutoka kwa Aisha radhiallahu anha qalat inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yughayiru al-isma al-qabiha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana tabia ya kubadilisha majina yaliyo mabaya. Yaani kuna watu amewabadilisha majina wakiwa watu wakubwa. Kwa ndugu zangu, hii inaonyesha umuhimu mkubwa wa mtu kupewa jina zuri, kwa sababu jina zuri ni katika sababu zinazopelekea mtoto kuwa mwema, kwa sababu vile anavyoitwa ile ni dua. Kila unapomuita mtoto ile ndio jina lile ndio dua. Kwa hiyo inawezekana kwa dua ile ya kuitwa jina lile Abdul Halim, yani mja wa Mwenyezi Mungu aliye mpole, Abdu Al-Halim, Abdu Al-Qadir, Abdurrahman, Abdurrahim. Kwa hiyo au mtu kupewa jina la Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza asema, da, ni vizuri sana mtu akiwa na watoto wawili watatu kumuita mmoja wao Muhammad. Tena akasema la ba'sa bi Muhammadin wa Muhammadani wa Muhammadaini wa Muhammadun. Hapana vibaya kwenye nyumba moja kukiwa kuna Muhammad mmoja au wawili hata watatu, mke huyo huyo ukawa uzawa huu na unamuita mtu Muhammad, anayekuja unamuita Abubakari, anayefuata kama wa kiume unamuita Muhammad tena. Hiyo pia Mtume amejuzisha hilo kwamba ni vizuri zaidi. Haya, jengine anasema katika suna nyingine ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameeleza, anasema baada ya mtu kuzaliwa na kuadhiniwa, wa mina sunani lati yambaghi lilmuslimi alamala biha, na katika suna ambazo inatakikana kwa Muislamu kuzifanya hizo kwa mtoto, atahniki bilhulwa. Atahniki, kuna suna ndugu zangu inaitwa atahniki, kumsugua katika mdomo wake na kitu kilicho kitamu. Uchukue tende unasagasaga au asali au sukari, halafu mtoto unamsugua katika mdomo wake. Panatarajiwa kwa kufanya hivyo ni kwamba atakuwa ni mtu mwenye maneno mazuri baadaye. Haya, jengine ni alaqiqa. Katika hatua ile mipito sasa ya kumkuza mtoto ni alaqiqa, kumfanyia aqiqa siku ya saba. Yambaghi lilmuslimu an yaiqa an waladihi, inatakikana kwa Muislamu kumfanyia hakika mwanawe. Wa hiya sunnatun min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nao ni sunna kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu ghulamin murtahinun, kila mtoto murtahinun ni mwenye kullu ghulamin murtahinun bihaqiqati, kila mtoto ni mwenye kuwekwa rahani kwa hakika yake. Tudhbahu anhu yauma sabihi, ambayo huchinjiwa siku ya saba yake.
Wayuhlaku, na atanyolewa kichwa, wayusama, na atapewa jina. Wa inna la haqiqata shukran lillahi taala, na hakika ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu, alama anama bihi min ni'matil wilad, juu ya vile alivyomneemesha Mwenyezi Mungu katika neema zile za kuzaliwa. Kwa ndugu zangu, katika jumla ya vitu ambavyo vinasababisha mtoto kuwa mwema ni kumfanyia hakiki, halafu ukanyoa kichwa chake kile, halafu ukapima kwa masonara, kwa gramu, wanywele wake wanapimwa kwa kipimo kidogo kabisa, halafu ule uzito wake unakwenda kutoa pesa kwa uzito wa dhahabu au fedha. Kwa mfano gramu moja ya dhahabu, gramu moja ya dhahabu ni 80,000 kwa hapa Tanzania. Basi na wewe zile nywele za mtoto zikapimwa kwenye gramu, zikaonekana kwenye kipimo zikafika gramu moja, unatakiwa utoe 80,000 kuwapa masikini. Kwa kufanya hilo umefanya kafara kubwa sana, ambalo ni sababu kubwa ya kuwa mtoto yule atakuwa ni mtoto mwema. Jengine arradhaa, kunyonya kama tulivyozungumza. Waradhau at-tabi'i min al-ummi lahu atharun kabirun, asema fi tanshiati tifli wa sihhatihi, wa yurshidu Allah subhanahu wa ta'ala liqawlihi walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaa. Anasema huku kunyonyesha huku, kunyonyesha kitabia ambako kwamba kunatokana na mama, kuna athari kubwa ya kumkuza mtoto na kuwa na afya nzuri na kuwa na akili iliyosalimika na kufanya kwamba iwe sababu kubwa ya kupata mtoto mwema. Hapa anatuongoza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema kwake, walwalidatu, na wale wanawake wenye kuzaa, yurdhina auladahunna, watawanyonyesha watoto wao, haulaini kamilaini, miaka miwili kamili, liman arada an yutimma radhaa, kwa ule anayetaka kutimiza radhaa. Wakanaa Rasul sallam, haika amekataza Mtume an tastardhia alhumqa, kunyonyesha wanawake walio wajinga wajinga, wapumbavumbavu. Yani mwanamke ikiwa ana utahira kidogo, Mtume amekataza mwanamke huyu asinyonyeshe. Ikiwa mwanamke anaonekana ana kautahira kidogo, akili yake sio nzuri, ni vizuri asinyonyeshe. Kwa sababu gani? Kwa sababu maziwa yake yanaweza yakaleta hatari ya kufanya kwamba mtoto yule akawa naye ni mento. Wakala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama fi kitabihi Al-Mughni libni Qudama, katika kitabu chake cha Mughni Ibn Qudama, fa innahu yuqalu inna ar-radha'ata yughayyiru tibaa, hakika kule kunyonyesha huwa kunabadilisha tabia. Kunyonyesha huwa kunabadilisha tabia ya mtu. Haya, anasemaje? Fakaifa bi ashabi alhalibi sinai, vipi kwa hawa watu wanaotumia maziwa ya viwandani, alladhi, maziwa ambayo mtu la yadiri masdaruhu, hajui matokeo yake yametokana kitu gani, wala man sanahu, wala ni nani aliyoyatengeneza. Watoto eti leo wanazaliwa, halafu mtu anamnyonyesha mtoto wake hata wiki halijafika, anapelekwa tu huko katika sehemu za kunyonyeshwa huko, wanapewa maziwa ya makopo ya viwandani. Hayajulikani maziwa hayo ni ya Kichina, maziwa hayo ya Kihindi, hayajulikani maziwa hayo ni ya nguruwe, hayajulikani maziwa hayo ni ya mbwa. Alimradi mtoto anapewa maziwa tu anakuwa. Ndugu zangu wanachuoni wa kisasa wanasema hivi, katika sababu kubwa ambazo zimesababisha watoto sasa hawana adabu, hawana heshima, ni watoto ambao kwamba kwa hakika hawapo katika viwango vinavyokubalika. Sababu kubwa ni kunyonyeshwa, na kunyonyeshwa katika maziwa yasiyojulikana mwenyewe. Na hizo nchi za huko nje hayo mambo sana huwa yanafanyika. Kwa ndugu zangu, tusipende kuiga. Wanawake watakiwa wanyonyeshe watoto wao. Basi hata kama miaka miwili haikufika, lakini achukue muda mrefu katika kumnyonyesha Mtoto wake hata kama ana uwezo, ni vizuri akatumia muda mrefu kidogo kuchukua maziwa yake. Pale ndio inawezekana ikawa ni sababu kubwa ya mtoto kutengenezeka kuwa mtoto mwema. Kwa hiyo inshallah taala, jengine ni asema tawidhuhu mina shaitani rajim, ni kumkinga mtoto na shaitani rajim. Ndugu zangu, katika sababu inayosababisha mtoto mwema, uwe una utamaduni wa kumkinga kinga mtoto kwa dua zinazomkinga na mashaitani rajim. Inawezekana mtoto akapata shaitani tangu kwenye utoto wake, basi ikawa ni sababu ya kuharibika. Wa fi sahihaini, katika sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuawidhu al-Hasan wal Husain, alikuwa anawakinga wajukuu wake Al-Hasan na Husain. Fayaqulu, anasema uidhukuma bikalimati llahi tama min kulli shaitani wahama wa min kulli ainin lama. Kwa unatakiwa wewe na wewe kila siku mtoto yule umkinge kwa dua hii. Uidhuka, kama mtoto wa kiume umwambia uidhuka bikalimati llahi tama, na kukinga kwa matamko ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia. Uidhuka bikalimati llahi tama min kulli shaitani wahama, kwa kila shaitani wahama na uvamizi wake. Wa min kulli ainin lama, na kwa kila jicho ambalo ni baya, jicho lenye kuroga, jicho lenye kutazama vibaya, jicho lenye hasad, na kukinga nalo, kwa sababu mtoto huwa anaweza akapatwa na kijicho ikawa ni sababu ya kuharibika. Kwa hiyo hii ni sababu pia ya kuwa mtoto mwema akapatikana kutokana kule kumkinga na sheitani rajim. Kwa ndugu zangu, leo inshallah taala tutaendelea tena katika vipindi vyetu vya mfululizo wa kueleza sababu za kupatikana watoto wema, lakini leo hapa tufike mwisho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa minkum.